Kwa hili siandikiwi dhambi kwa jambo hili, na hili sipatii thawabu kwa sababu ni dogo, nimetoa senti 10 tu sadaka. Hapana. Atakayefanya uzito wa chembe wa uovu, uovu atauona, na atakayefanya uzito wa chembe wa wema, basi wema ataupata. Kwa mathaqili dharra, kwa uzito wa chembe watu watahesabiwa. Kwa hiyo uliposoma aya hii kwa kuiimba, huku ukiisoma aya hii kwa kuiimba, bila shaka utaipitisha kama unavyosikia mambo ya dunia, lakini ukizingatia utaanza kusema hivi jamani, nilivyokuwa na uzito wa chembe mimi naandikiwa au thawabu au dhambi, bila shaka itakuendesha tafakuri yako hii.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومعلمنا وجلاء همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم ربنا ما عبدناك حق عبادتك، اللهم ربنا ما شكرناك حق شكرك، اللهم ربنا ما حمدناك حق حمدك، فتقبل منا اليسير واعف عنا الكثير، ولا تؤاخذنا بالذنب والتقصير، ولا تؤاخذنا بالذنب والتقصير، ولا تؤاخذنا بالذنب والتقصير، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين. Na napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya Kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na Sayyidil Awwalina wal Akhirina Muhammad, atukutanishe. Tuseme pamoja amin, tuseme amin, semeni Waislamu amin, amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba sisi tupo safarini na kuna siku tutafika huko tunakokwenda. Tutafika katika mwisho, mwisho usiokuwa na mwisho, ya imma peponi milele au motoni milele. Mimi na wewe tunaishi katika pahala ambapo pamekaa kimya kabisa, lakini panatutazama. Na kuna siku hapo mnapotembelea huko mnakokwenda huku na kule, patashtaki, patazungumza habari ya yote yale tunayatenda juu yake. Ardhi leo, ndugu zangu Waislamu, inatutazama tunafanya nini mimi na wewe juu yake, na ina rekodi yote unayoyatenda juu yake au tunayoyatenda juu yake. Na kuna siku itatamkishwa hii ardhi izungumze na iseme, hapa huyu mtu alifanya hivi na kule alifanya hivi, hapa alisujudu, hapa alifanya uchafu, hapa alifanya hivi na kule alifanya hivi na huko alifanya hivi na huko alifanya hivi. Kwa hiyo popote pale unapokwenda ujue ardhi hii inakutazama, ni kama kaseti kanda hii, ndugu yangu Muislamu. Nakupa mfano mzuri sana. Ukirekodi au wewe ukasikiliza kaseti kanda, baada ya kumaliza mara tu nikaja kuuliza aliyomo ndani ya ile kanda, utanihadisia moja baada ya lingine, si ndio? Lakini ukakaa miezi 6 au mwaka bila kuisikiliza hiyo kanda au hiyo kaseti, nikaja kuuliza wewe kuhusu mambo yaliyomo ndani ya kanda hiyo, huenda labda umeshasahau yote, si ndio? Lakini nakuuliza swali ndugu yangu Muislamu, je, yaliyomo ndani ya kaseti, kaseti imeyasahau au imeyarekodi? Ukiiwasha leo yatawaka tena? Yamo ndani ya kanda hiyo, yatawaka tena. Na hii ndiyo ardhi ina rekodi yote unayo yatenda wewe.
Uliyatenda miaka 20, 10 kabla ya leo, wewe umeyasahau, lakini ardhi imeyarekodi moja moja. Siku ya Kiyama itaambiwa play, waka ewe nini, ewe ardhi, zungumza, shitaki, hadisia yote waliyofanya hao watu juu yake. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha. Siku hiyo ardhi itahadithia habari zake. Nini habari zake? Itaje, ihadisie, ishtaki yote yaliyotajwa, yaliyofanyika, yaliyotendwa juu yake. Sallu ala Muhammad. Faman ya'mal mithqala dharra, na atakayetenda kwa uzito wa chembe au atomi wa wema, khairan yara, basi wema atauona. Waman ya'mal mithqala dharra, na atakayetenda kwa uzito wa uchembe wa amali ya uovu, sharran yara, uovu atauona, ubaya atauona, atapewa punishment au adhabu kwa ubaya wake. Kwa hiyo sisi ndugu zangu Waislamu tupo njiani, tunaelekezwa katika kuhesabiwa vilivyo na uzito wa dharra, uzito wa chembe, uzito wa dudu chungu, uzito wa sisimizi. Zile amali zilizokuwa na uzito huo tutahesabiwa na Allah. Wewe utazisahau, lakini viungo vyako na ardhi havitovisahau kabisa, vitakuwa mashahidi juu yako. Sasa angalia viungo vyako unavitumia katika amali gani, katika ardhi. Popote pale unapotembea ardhi unaiambia mwenyewe nishtaki kwa mema au kwa mabaya siku ya Kiyama, kwa sababu kwa yale unayatenda juu yake ndiyo wewe unayataka ardhi ikushtakie siku ya Kiyama. Ndio maana Waislamu tunacheza sisi katika ardhi, tunasahau hesabu, tunasahau kifo, tunasahau kwamba kiyama chetu kinaanza mara tu pale unapokufa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'riduna, imewakurubia, imewasogelea watu hesabu yao, nao wamo katika maghafla, wamepuuza. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, hawaijii mawaidha mapya kutoka Mola wao subhanahu wa ta'ala, illa huyasikia na wao wakiwa wanacheza, wanafanya mchezo. Kwa nini wanafanya mchezo? Lahiyatan qulubuhum, zimeghafilika, zinacheza cheza, zimesahau, zimeghafilika nyoyo zao. Kwa hiyo wao yale yaliyokuwa mema hayaingii, wamekaa wanacheza, wameipenda dunia zaidi kuliko akhira yao. Na leo Muislamu, ili tuitoe dunia katika moyo wako uweke pahala pake akhira, ili ufaidike na dunia na kesho akhira, lazima ujue matibabu ya moyo wako. Na ninasema sizungumzii matibabu ya kiafya, presha, mapigo ya moyo, hayo nenda hospitali kwa dokta. Hapa nazungumza matibabu ya moyo katika upande wa imani na uchamungu. Sallu ala Muhammad. Tujue ndugu zangu Waislamu kwamba madhambi yana athari zake mbaya katika moyo kama yalivyokuwa mambo ya kiafya yanavyodhuru moyo katika mambo yanayojulikana katika maisha, kama vile athari ya sumu kwa mwili wa binadamu na athari ya kitu kibaya kwa moyo wa binadamu. Vile vile madhambi yana athari zake mbaya kabisa kwa moyo wa binadamu, hasatan katika upande wa uchamungu na imani yake. Ndio maana Ibn al-Mubarak alikuwa anasema, raaitu dhunuba tumitu alquluba wa qad yurithu dhulla idmanuha. Anasema